Akakutengeneza hivyo na liumbo lako hilo, akakumba na viguo vifupi hivi kama kiboko.
Umejana mpumbavu wewe.
Na kaka yako akakudhamini ndio kukupa majukumu hapa madogo madogo kufanya kijijini, lakini ukavimba kichwa ukajiona umemaliza.
Hivi unajijua wewe mpumbavu unachokiongea? Kwa hiyo mimi mamako nilokuzaa nina viguu vifupi, nina tumbo kubwa, nina mazao makubwa, lakini nimekuzaa. Huyo mwanamke mwenye miguu mirefu kama Jokoye ulikuwa unamtaka wewe, kwa nini asingekuzaa?
Basi haya yote 9 10 unatakiwa kuripoti kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye ndio kaka yako.
Ipo una akili timamu kweli wewe? Yaani niende kwa mwenyekiti mimi hapa mgeni kijijini, niende kwa mwenyekiti kufanya nini? Eh? Ana shida gani na mimi? Na shida na yeye.
Sasa wewe utajua huko kama ukienda utajua kama ulikuwa ni mgeni au ni mwenyeji. Ni mambo. Hata nikahangaika na sio bora ningejua nisingekuongelea.
Yaani nini sasa?
Soma mama, kwani si usome?
Sasa kumbe mzigo umeletewa. Sasa tena wewe unapata tabu mdomo mdomo mwingi. Wa nini sasa?
Sawa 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 sawa.
Unanivamia sijui kusoma au?
Soma tena hata ikiwezekana usome kimoyomoyo au kwa sauti. Chochote kinachokiongea humo, chochote utakachokiona, mimi usinihusishe chochote. Yaani ukiwezekana tufanya mambo yako uliyoambiwa humo una
He, mwenye kaka kaletea barua saa nyingine yote atakatuuza mashamba yetu, utajuaje?
ala, ala, kumbe.
Ala, kumbe kanga za zamani hizo.
Maisha. Mwe?
Anasemaje huyu? Kalifukuzisha mimi, kalifukuza mimi kazi.
Ngwe.
Ha! Hivi huyu kaka ana akili nzuri kweli huyu? Huyu kakangu sababu atakuwa mpunga jua. Huyu atakuwa mpunga jua kakangu. Hawezi kunifukuzisha mimi kazi. Jamani.